Ajiseme vijana 100.
Na ndio maana nikasema sioni sababu mimi ya kwenda kwa mtu mwingine zaidi ya kwenda kwa shemeji yangu. Haya bwana.
Basi karibu, karibu tena.
Haya shemeji.
Karibu shemeji.
Haya shemeji yangu.
Asante sana.
Haya. Sasa chukua kuangalia wakao usiku.
Hapana.
Shemeji.
Subiri kwanza niseme, rudi kwanza niseme. Shemeji yangu mimi nimekuelewa. Na kama nimekuelewa.
Nikuachie kazi mwenyewe. Wewe shemeji yangu ndo ninavyokupenda.
Alafu nataka kunipa pesa.
Ehe. Ndio.
Hivi uliona wapi mtu anakata mkaa kabla hajaufukua na kuutia kwenye kiroba ukampunguza? Alafu vile vile mimi mkwezi niache kwa kumshuka kwenda mnazi niteremka chini nipo ujira wangu.
Mimi nimekutunuku tu kukupa sasa hivi.
Hapana shemeji, mimi nipo radhi shemeji.
Haya basi ngoja nikuache.
Hakuna tabu shemeji yangu.
Haya, endelea na kazi basi.
Wewe ondoa mashaka kabisa, ili mimi nitalitekeleza kwa asilimia jiseme vijana 100.
Na ndio maana nikasema sioni sababu mimi ya kwenda kwa mtu mwingine zaidi ya kwenda kwa shemeji yangu. Haya bwana.
Basi karibu, karibu tena.
Haya shemeji.
Karibu shemeji.
Haya shemeji yangu.
Naenda hapo mara moja.
Wakati naondoka nilikwambiaje? Kwa nini unatafuta nini mimi? Eti mama yako ananiharibia mipango yangu na wewe utakuharibia mipango yangu, si ndio? Kwa taarifa yenu mimi shughuli nitafanya. Hata mfanye nini, mimi shughuli nafanya. Hebu shuka. Yaani nyinyi kemka kuharibu mipango ya watu, si ndio?
Kwa hiyo mimi naenda kwa mguu.
Nenda. Mimi mbona ngoja kwa miguu. Sasa kwa taarifa yako, kibaskeli hutoiona tena.
Itakuwa ni nzuri kwa sababu ni muda mrefu sasa na hapa katikati mawasiliano yetu yameyumba. Sasa nikaona kwamba ukienda kule na mimi nikishughulikia hili swala itakuwa tunafanya mambo mawili kwa wakati huu mmoja, kwa sababu mimi nikifanikisha hili swala la fedha na watumieni fedha na mambo mengine yatakuwa nimeyakamilisha. Unaonaje hiyo?
Sawa vizuri. Kwa sababu hata mimi nikienda kule nikafanikisha ya kule na wewe ukabaki huku ukalimalizia hili itakuwa vizuri.
Ya, kwa sababu inabidi wote uko pale unaendelea kunipa mimi ripoti. Sio? Maana da tulimahidi yule bwana kwamba kila kitu tutafanya sisi. Sasa akiona tumekaa kimya hatutuelewa.
Najua alivyokuwa mkorofi.
Hapo usiongee. Ambao anakuja kama mbogo, unasema bwana mimi sijui msipo nijali sijui nini, ili mimi na nyinyi udugu basi.
Leo sana tumepatikana leo.
Yaani hapo ndugu basi, mimi nikiondoka nikienda kijijini, mimi na nyinyi tumemalizana, jambo tulimaliza, mimi sio maskini.
Sasa brother inakuwaje kama
Yaani yule ni mkorofi na hakuna anayemweza.
Kama pacha.
Kama nilivyowaambia habari hizo ilitokea huko kijijini. Tumezalilika sio siri. Hivi inaonekana kabisa kama kuna watu wanatufuatilia.
Hata sisi imetuuma.
Na kwa nini wanatufuatilia? Sasa ninachosema mimi na moja kwa moja katika hao watu wanatufuatilia, tumeshanasa mmoja. Bwana Mikuni. Mumeo bibi wewe ndio anatufuatilia nambari moja.
Sawa sawa mkuu.
Sasa ninachosema mimi kuanzia sasa hivi natangaza vita. Huyu Bwana Mikuni huyo na sisi vita. Unasemaje mpaka hapo?
Inabidi ashughulikie iwezekanavyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Hawezi kutuingilia katika anga zetu. Hivi mtoto simenzaa wewe? Anachofanya hivi mbele mbele kitu gani? Imeniuma sana.
Kuna matatizo huko kijijini kwetu. Yule Shedi mtoto wa mzee Mikuni amepotea katika mazingira ya kutatanisha mzee wangu.
Aha. Nimeshajua kila kitu. Na mimi hilo jambo nililihisi na ndio maana nilikuwa natoka nyumbani na kuja huko. Haya, amepotea wapi?
Tulienda kuchukua kuni za kupikia jioni. Ndo. Yaani mimi sielewi alienda nini kujisaidia mara moja. Alivyorudi tukawa tumuelewelewe, akaondoka na kukimbia.
Na hao wengine wako wapi?
Wengine sifahamu aliko kwa sababu kila mtu alikimbia kwa njia yake.
Sikia, kuna watu watakunichezea mimi. Hawanijui kwamba mimi ndo ninaitwa Alinogi. Sibariki na lolote, simuogopi mtu yoyote. Sasa ama zao ama zangu. Twende.
Mimi naenda nyumbani mara moja kukojoa.
Ukakojue nini kwenye tatizo?
Kwa wale wengine wapo wapi?
Mimi sijui. Sijui.
Mimi sijui.
Labda muulize. Chamchum. Wengine wako wapi?
Sasa mbona unaniweka kwenye wakati mgumu? Kwa hiyo makaratasi. Shodi bwana.
Sijui bwana. Toka kimbia sijaona, sijui hapa alikoingilia sijui kabisa.
Sasa
Yeah. Msiwe na wasiwasi.
Kila kitu mimi najua. Ninachotaka kufahamu kuwa hawa vijana waliobakia wamerudi wote hapa? Ndio. Wamerudi wote? Wamerudi. Sasa msiwe na wasiwasi katika hili. Mimi nafahamu kila kitu. Kwa hiyo nasema ondoeni shaka. Haya ni majaribu, wanatujaribu sisi. Tunatakiwa mtambue kuwa sisi mangariba huwa tunajaribiwa sana. Hivi ni vitu vidogo sana kwetu sisi. Na mimi nakuapieni hawaniwezi. Hawaniwezi. Hivi. Si mnakumbuka kuna siku hapa mlimchapa fimbo yule mama yule?
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio.
Yule alishindwa, amekuja kuloga hapa ameshindwa kwa sababu hapa kuna zindiko kubwa sana. Na ndio maana baada ya kushindwa hapa sasa ujanja wao wanataka kufanya huko polini. Lakini ninawaapieni nitawashughulikia. Hili kwangu ni tatizo dogo kabisa. Ninachokiomba punguzeni woga. Sawa, hapa hapaingiliki. Kaeni na wali. Hili naenda kushughulikia kwa Simba. Sawa?
Sawa mzee.
Niacheni mimi.
Sawa.
Jaiga.
Habari gani? Ndio, za midai. Za wapi kaka?
Toka shamba ukatakata kuni ziende zikanisaidie nyumbani.
Sawa sawa, kidume bwana, kidume. Mungu akubariki sana.
Sawa sawa. Sasa unajua siku zote mtu ananyimwa kula, anyimwi maneno.
Hilo la kawaida kwa sisi Waswahili, ni la kawaida.
Sawa sawa.
Wala uongopi.
Sawa sawa.
Ndio.
Najua inanyuma sana. Inanyuma sana. Na nikiangalia mzee wangu wa siku nyingi na watu walikaa wakasema mzee Mikumi asende kuambiwa ili.
Kweli kabisa. Nisiambiwe mimi. Jambo lote mimi nisiambiwe. Hilo bwana Kiokote sikufichi, hilo swala ni swala la kawaida na mimi ninalijua hapa kijijini kwamba ninaishi na watu ambao ni wanafiki na hawapendi mimi maendeleo yangu. Jambo lolote likitokea hapa mimi siwezi kuambiwa hata siku moja.
Nikaona mimi mzee wangu mimi siwezi nikamficha kitu.
Sawa sawa.
Udugu hazina yetu.
Sawa sawa kaka.
Mzee wangu wa siku nyingi kabisa.
Sawa sawa.
Sasa mwanao Shedi kapotea kule jandoni. Mwanao Shedi kapotea kule jandoni.
Mwanangu Shedi kapotea? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo bwana Kiokote. Mimi mwanangu nimempa ngariba kwa ajili ya kwenda kumtia suna, kwa ajili ya kumuingiza jando. Leo hii mwanangu mimi apotee jandoni, hicho kitu hakiwezekani hata kidogo. Na mimi njama zao ninazijua. Na ninazijua kwa sababu kila mwaka ndivyo walivyo. Mimi wananifuata fuata na mambo mengi. Wananifuata fuata na mambo mengi sana. Sasa mimi sitokubali.
Na ngariba huyu Nogi hawa mangariba ulio kabisa.
Ndio.
Kila mwaka hawa mangariba wanatoa kafara.
Ndio kutoa cha mwaka.
Sasa mzee Mikumi hapa barabarani usionekane mbea.
Umeona bwana? Hawezi mimi, ninasemaje? Hawezi mimi kunifanyisha mimi niandae sherehe mwanangu nimkabidhi mtu alafu leo hii apotee. Hicho kitu hakiwezekani hata siku moja. Mimi jamani, watu wa kijiji mimi wananitafuta nini mimi lakini mimi eh? Kila siku Mikumi mimi wananifanyia balaa. Wamechukua mke wangu, leo wanachukua mwanangu kunisaidia mimi kweli? Alhamdulillah.
Si tukae.
Ukae wapi mimi hapa kwako Langweni? Nikae hapa kwa lipi? Jema litalonifanya mimi hapa kwako nikae chini. Wewe Langweni ni mbaya.
Mimi kosa langu nini sasa?
Unalijua. Unalijua kosa lako. Wewe wa kuniacha mimi nafanya maandalizi ya sherehe ya mwanangu kutoka jandoni. Unaniangalia hali unajua kabisa kwamba mwanangu jandoni hayupo.
Hayupo.
Nashangaa.
Ndio kwanza nakusikia wewe.
Ah, ndio kwa unanisikia mimi eh? Ulijui hili eh?
Silijui.
Mnafiki mkubwa wewe. Sivyo hivyo.
Mimi wewe ndugu yangu wa siku nyingi. Tumesaidiana kwa mengi.
Sana.
Sasa leo unachokifanya mimi nakuwa sikuelewi. Wewe vizuri eh?
Mikuni ndugu yangu unanipa lawama za bure mimi.
Umenisikia bana? Nasema wanafiki kwa sababu moja. Leo hapa kijijini mmekaa mmesukuti, mmeona mimi, mmeona cha msingi na cha maana kabisa mumchukue mke wangu. Fitina zenu mmechukua mke wangu ambaye nilikuwa namtegemea pale nyumbani, mmemtorosha na mnajua jinsi gani ya kufanya wenyewe. Pili, macho yangu nilikuwa naona kama wewe ndugu yangu, mmeniloga. Leo nimekuwa sioni, nimekipofu. Hapo hapo mwanangu ninayemtegemea anisaidie kwa kila hali, zuri baya, anisaidie yeye, ili mradi mimi niishi vizuri. Mmeamua naye kumchukua katika mazingira yenu mnategemea. Mnanitaka nini? Langweni, chukua basi yangu.
Sasa ndugu yangu, haina haja ya kugombana ndugu yangu Mikuni.
Nitoe roho basi nipe. Ndio, lazima tugombane.
Mimi kosa langu nini?
Kosa lako nini unalijua?
Unanionea bure ndugu yangu.
Ah.
Mimi si chochote.
Hujui chochote wewe.
Si chochote mimi ndugu yangu.
Mnafiki mkubwa wewe. Sasa nachokizungumza kitu kimoja.
Aha.
Wewe kama mwanao yuko jandoni na mimi mwanangu nimemkabidhi ngariba Alinogi.
Sina uhakika kama mwanangu yupo.
Yupo, una uhakika? Ungekuwa una uhakika, usingekaa ukachukua viungo kwa starehe, ungekuwa unatanga na njia kama mimi. Sasa nachokizungumza kitu kimoja. Mwanangu mimi hajapotea. Aliyepotea ni mwanenu nyinyi. Wewe na mwanga mwenzio Alinogi, mshirikiane mrudishie mwanangu hapa. Kinyume cha hivyo, ama zako, ama zake, ama zangu mimi. Na ninasema nitawaonyesha. Sasa mimi natoka. Tumeelewa vizuri eh?
Ah, nimemkuta bwana Linogi.
Ukatoka kidogo kaenda shambani.
Kaenda shamba.
Eh.
No.
Ulikuwa na shida naye?
Kwa na shida naye kubwa kweli. Sasa da. No. Imekuwa vizuri sana bwana.
Ndugu yangu, karibu.
Haya, shakaribia.
Ndio kwanza unafika?
Ai, muda huu.
Hapana. Wewe chukua ndoo nenda kisimani.
Sawa.
Ila kuna kitu kimoja. Unapokwenda usichelewe kurudi.
Sawa.
Kwa sababu kuna mapishi hapa, sawa?
Sawa.
Haya, karibu.
Haya bwana.
Sasa subiri kwanza nikachukue mkeka ndani ili tukae kabisa lako.
Ai, mkeka una haja. Hakuna haja ya mkeka.
Niko.
Mikuni kashajua kila kitu.
Unasema
Kashajua kila kitu.
kuhusu mambo yetu?
Eh? Hivi katoka nyumbani kwangu sasa hivi. Ananiambia nilipita kwa bwana Linogi sijamkuta, nimekuja kwako. Nataka uniambie Langweni kuna maana gani unifiche mimi? Ikiwa mtoto wako na mtoto wangu mimi wote tumepeleka jando moja, inakuwaje mwanangu mimi apotee wako awepo?
Hivi aliyemwambia taarifa hizi ni nani?
Mimi hapo ndo nimeshangaa, ndo kaja kuuliza wewe nani kamwambia? Kajuaje?
Hebu sikiliza Langweni. Unajua Langweni, wewe ni ndugu yangu sana.
Najua sana baya.
Na mimi nakuheshimu sana. Na tunaheshimiana. Ila nikiangalia macho yako na macho yangu naona kama kuna kitu hapo. Inawezekana kabisa kwamba wewe kutokana na hili umemwambia rafiki yako.
Yaani mimi nimwambie Mikuni?
Upo uwezekano kunizunguka mbuyu, kwani kuna tatizo, kuna shida gani? Maana sisi binadamu bwana.
Nashangaa kapata taarifa na nani?
Kwa hiyo wewe umemwambia kwamba mtoto kapotea.
Mimi sijamwambia. Nimemkatalia kata kata. Nimwambie ili iweje sasa?
Tena unisikize kwa makini. Kuanzia wewe na hao jamaa zako wengine wa hapa, kama mnanitafuta mimi, haki ya Mungu amniwezi.
Yaani mimi tena kutafuta wewe bwana Linogi?
Mimi ndo nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna kitu hapa sio bure. Mimi uliona wapi mtu anapika yeye mwenyewe, anapakua yeye mwenyewe, alafu mwisho wa siku chakula anakwenda kukitupa jalalani? Inawezekana kweli? Niko na maana kwamba watoto mmenikabidhi mimi na mimi ndo kariba. Ina hii kazi sijaianza leo. Leo mimi nimchukue mtoto wa mtu nimpoteze tu hivi hivi kweli?
Bwana Linogi mimi utanilaumu bure. Mimi unanilaumu bure. Sasa mimi ningekuwa najua kwa sababu swali tu mimi na wewe ndio tunajua. Leo kaenda kumwambia nani? Ndio maana mimi nikaja kwako, kamwambia nani?
Nasema vipi? Hapa kuna mchezo unachezwa. Na kama kuna mchezo unachezwa, mimi haki ya Mungu na hapa. Mimi sio mtoto mdogo mnavyoniona hivi. Na wachekia chekia tu kijijini hapa. Nina uwezo wa kufanya balaa, tena balaa kubwa.
Mimi najua.
Nikamtembeza mtu uchi hapa kijijini hapa, mwenyewe akashangaa na uwezo huo. Huu ngaliba nimepewa na babu yangu, nimelisi. Mimi sikuomba. Huu ni mkoba. Sasa nasema hivi, mimi nina majonzi makubwa kweli kweli unavyoniona, kwa sababu roho ya mtu ni kazi kubwa. Laiti kama ingekuwa baiskeli, ningejaribu kukusanya chombo hiki na chombo hiki, nikaungaunga, nikamwambia hii ni baiskeli yako hii hapa. Roho ya mtu unaitoa wapi? Roho ninaitoa wapi Langweni? Ninaitoa wapi roho?
Mimi hapo ndo roho inani, yani roho inaniuma.
Sasa sikiliza, mimi nitajua cha kufanya.
Haya bwana.
Hakinishindi kitu katika ardhi, nitajua cha kufanya.
Haya bwana, mimi nakuacha.
Maana mimi ninavyocheka cheka mnanifanyia masiara.
Sasa mpaka lini? Kumbuka hii ni mitihani tu Mwenyezi Mungu ametupangia. Na kila anapopanga mitihani yake, mwenyewe anajua jinsi gani ya kuitatua.
Pamoja na hayo dadangu, mitihani gani unipata mimi tu? Nafahamu kwamba mimi Shedi namtegemea sana katika maisha yangu. Hakuna kunisaidia kitu hapa nyumbani. Atanisaidia nani? Leo hii mtu ninayemtegemea yeye ndo amekuwa ndo wa kwanza kupotea.
Shemeji yangu.
Shemeji, karibu.
Niambie basi.
Naam, karibu sana.
Ehe.
Karibu.
Kwema.
Kwema kabisa. Karibu. Karibu.
Sawa.
Sawa.
Kwema kabisa.
Nenda kampe stuli basi akae.
Vinga kuletea.
Hapana, panatosha, panatosha.
Ungeko subiri tu.
Panatosha sana, panatosha sana. Panatosha sana.
Zama.
Ndo kama hivyo ndugu yangu.
Ehe, kwa shemeji.
Naam.
Poleni sana matatizo.
Bwana ndo kama hivyo ulivyosikia shemeji. Hali ndio hivyo.
Sawa sawa. Da. Kweli shemeji, nimepokea taarifa kutoka kwa mke wangu wakati ananipigia simu kuhusu upotevu wa Shedi. Kikweli nimesikitika sana. Nimesikitika sana. Lakini shemeji, mimi niko hapa kutoa ushirikiano wa dhati kabisa na wewe tukisha kujua kumfanikisha swala zima la Shedi. Na naelewa sijui. Na awali ya yote shemeji, hatupaswi kulaumiana kwa kuwa lishatokea. Ila ni vema nikukumbushe ama tuelekezane wapi tumekosea. Shemeji, nilikwambia kubalia ushauri wangu wa kwenda hospitali, haya yote yasingetokea wala tusingefikia mahala tunalaumiana kiasi hichi. Lakini hebu acha tuache na hizi lawama kwanza, tuhakikishe tunafanya hili mpaka tujue mwisho wake. Nami naahidi kushirikiana na wewe kwa lolote lile, na sitatoka hapa kijijini mpaka kuhakikisha tunatimiza hili jambo.
Sawa bwana shemeji. Lakini mimi sikujiona mkosefu kwa ajili ya kumpeleka mwanangu kwenye jando la asili. Kwa sababu hata sisi wote tumepitia huko shemeji. Lakini leo
Shemeji, natambua ndiyo kwamba nyote mmeenda huko, lakini dunia sasa ni dunia ya utandawazi. Haya mambo yanafanyika hospitali, tena katika utaalamu wa juu kabisa. Shedi angeweza kufanya matibabu mazuri na angekaa pale kwangu na mambo angeisha salama. Sio sasa hivi tumeweza kumpoteza Shedi katika mazingira magumu sana.
Dada, ni bora mwanangu ningemwacha tu nyumbani kwako kwa haya ambayo yametokea huko.
Hayo ni majuto tu ambayo hayatatusaidia kitu chochote. Cha muhimu tuangalie jinsi gani tutamsaidia Shedi.
Shemeji, haina haja ya kuhuzunika. Haina haja ya kuhuzunika kabisa. Ili hali mimi niko hapa, nitashirikiana na wewe na Mungu atatusaidia, jambo litakwisha kabisa. Sawa. Mimi naamini Mungu yupo na atatusaidia. Sawa.
Tukarolengo, go tukarolengo, go tukarolengo, go tukarolengo, go tukarolengo, go tukarolengo, go tukarolengo.
Twende tukalole. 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 Twende tukalole.
Mbona niko hapa?
Shedi, mimi unanijua?
Ndio.
Nani mimi?
Babu ndo Linogi.
Basi tulia. Shedi amekukuta matatizo makubwa sana mwanangu. Tena sana. Ila kirefu tutakwenda kuongea nyumbani mwanangu. Sawa?
Babangu yuko wapi?
Shedi mwanangu, tuliza munkari. Baba yako utamuona. Ila kwa usalama wako itabidi ukaishi nyumbani kwangu. Sawa mwanangu? Sawa?
Wania, Wania, Wania baba. Wania, Wania baba. Wania, Wania baba. Wania. Wale wote waliokuwa wanasema Alinogi ndio mchawi, leo wachawi ndio hawapo, wameonekana mbele ya umma. Na sio hawa tu, kuna wengine hawapo hapa, wana idadi nyingi, wanatimia karibu 40 hawa, lakini wanaofanya kazi wanafika 5 au 4, na wengine wametoweka, wamekwenda kujipanga huko. Hey, leo mmenipa shutuma mimi kwa ajili ya watoto wenu. Leo mmeadhirika hapa.
Mama Shedi.
Mama Shedi, hey, hasa wewe, lakini sikusemi sana kwa sababu huna ulijualo. Unanimpa mkono nani? Usinipe mkono mimi. Sina haja ya mkono wako.
Shukrani.
Angalia bwana, mimi nimekusamehe. Lakini usitukane mkunga. Eh? Kabla uzazi haujaisha. Usitukane mamba kabla hujavuka mto baba. Leo mkeo huyu hapa. Sasa leo tunawanyoa nywele hapa hawa waliokuwepo. Na nimezuia isifanyike ngoma ya sherehe ya aina yoyote kwa sababu ya usalama wa watoto. Hawa ni watu wabaya waliokuwa huko wameenda kujipanga. Sasa tunawanyoa hawa leo, kuanzia leo hawa watakuwa hawana uchawi tena. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh?
Sawa.
Haya. Gogo. Hebu kamata hapo wamwagie vizuri. Huyu naye alikuwa anafuga nywele nyingi kweli.